Bana, kwa hoja ya vikombe tunaweza tukakubaliana kwamba Young Africans is the most decorated club in Tanzania football history kwa hoja ya makombe na mataji. Lakini kwa hoja ya klabu yenye mashabiki wengi zaidi kwenye mpira wa Tanzania, nafikiri ni swali ambalo linaajibika kwa mifano iliyo wazi. Bila shaka Simba ndo klabu yenye mashabiki wengi kwenye mpira wa Tanzania kuliko Young Africans. Hii inadhihirika wazi kabisa na mpaka hivi sasa kwa inavyoonyesha, kwa sababu napata ugumu, napata ukakasi kuelewa timu ambayo imetoa makombe mara 4 mfululizo bado inapata wakati mgumu kuweka mashabiki uwanjani, kujaza Mkapa, bado inapata wakati mgumu kuwapush mashabiki kuingia uwanjani, inapata wakati mgumu sana. Wingi wao unakuwa uko wapi? Napata ukakasi kidogo kuelewa. Je, ama wingi wao umegawanyika kwamba Simba na mashabiki wengi mjini na Yanga na mashabiki wengi labda rural? Hiyo pia inawezekana. Lakini kwa hoja ya mashabiki wengi nafikiri bado kuna maswali. Inaonekana Simba ndio klabu ambayo ina mashabiki wengi kwa mifano. Hata msimu huu ambao Yanga ametoka kubeba mataji 4 mfululizo, hata kwenye swala la jezi Simba inaonekana ndo wanaovaa jezi zaidi na wako wengi zaidi kwenye jezi mpya na wamehamasika zaidi kuliko Young Africans. Kwa hiyo inanifikirisha kukubaliana kwamba Yanga ndio klabu yenye mashabiki wengi zaidi kwenye mpira wa Tanzania. Napata ukakasi. Kwa hoja ya makombe sina shaka ni klabu kubwa, lakini kwa hoja ya mashabiki nafikiri wasomi, ndugu zangu ninyi ambao mmesoma soma mambo ya takwimu na nini, hebu tukae kati tufanye research. Nahisi Simba ndio klabu yenye mashabiki wengi zaidi kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu hata hii ingekuwepo Simba angejaza ule Mkapa ule bila hata bure angejaza. Hata katika game za comeback shai kutokea Simba na Nkana Red Devils, watu waliingia uwanjani na Simba akafanya comeback. Yanga wingi wao unakuwa uko wapi? Mbona hawaonekani? Mashabiki wengi hao wako wapi?